Kwa hiyo nimekwisha waagiza wenzangu wa TANAPA kuhakikisha kwamba helikopta imefika hapa na operation ya kuondoa tembo wote ianze mara moja. Nadhani nimeeleweka vizuri. Operation ya kuondoa tembo ianze mara moja. Tuseme kwa pamoja, ianze mara moja. Ninachowaomba wananchi wa kata hii, sisi tumesema tutafanya kazi usiku na mchana. Ninachowaomba wananchi wa Same na mkoa wa Kilimanjaro, muendelee kuunga mkono kazi inayofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi inayofanywa na viongozi wetu, wawakilishi wetu, kazi inayofanywa na chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu hapa pia nimesimama kama mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, MNEC wa mkoa wa Pwani. Sasa nimealikwa na wenzangu wa NEC hapa, wapo hapa, na mimi nikasema nije nishiriki kwenye kampeni hizi. Serikali inawapenda sana na tutahakikisha kwamba zile kero zote ambazo zimekuwa zikiwakabili wananchi tumekwenda kuzimaliza. Nimekuja kuwathibitishia, kama mlikuwa mnaona mambo yanalegalega huko nyuma, sasa wizara hii imepata mtu na mtu mwenyewe si mwingine ni Mchengerwa. Tutahakikisha tumetatua kero zote zinazowakabili wananchi wetu, hasa wananchi wa Same. Kama kulikuwa kuna tembo wanazurura humu ovyo ovyo, nimekwisha toa maelekezo kuhakikisha kwamba tembo wote warudi ndani ya hifadhi. Nadhani nimeeleweka. Na naomba niwathibitishie, kama kuna miongoni mwetu kuna mtu alikuwa anakata tamaa, huu ni wakati wa kujenga matumaini. Huu ni wakati wa kujenga matumaini. Nimesema mmepata bahati sana wananchi wa Same, mmekuwa na wawakilishi wachapakazi nafasi ya mbunge. Hasa niwaombe ili majiko yaweze kukaa pamoja, tuweze kuweka chungu pale, tuleteeni diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Pale ambapo mheshimiwa mbunge atakuwa na shughuli, majukumu mazito, diwani anipigie moja kwa moja, kuna tembo wameingia huku Mchengerwa, njoo waondoe. Na kuja mara moja, naleta vikosi, tunaondoa tembo wote. Lakini mheshimiwa mbunge akaniambia kwamba pia kuna wananchi hapa wanadai fidia, kuna ambao mazao yao yameliwa, kuna wananchi wamepoteza maisha. Lakini waambie serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inawapenda sana wananchi wa Same, inawapenda sana Watanzania, na Tanzania ndio nchi pekee ambapo tunalipa fedha za fidia. Tanzania ndio nchi pekee Afrika. Huikuti Kenya sheria hii, huikuti Uganda, huikuti sijui wapi, ni Tanzania pekee, kwa sababu Tanzania inaongozwa na chama imara, Chama cha Mapinduzi.
Kwa kweli kama helikopta italetwa hapa kwa ajili ya tembo itakuwa vizuri sana, kwa sababu tembo imekuwa ni kero katika kata ya Kalemawe kwa ajili ya tembo kuvuruga mimea. Ukiangalia ng'ambo ile palikuwa na watu wanalima, lakini kwa ajili ya tembo watu sasa hivi pale hawalimi. Ukienda Bagamoyo utakuta mashamba yameachwa, lakini kwa ajili ya tembo mtu analima tikiti zake zenye thamani ya 300,000 4, ukija ni hasara, maana tembo atavuruga. Tena wanangoja mavuno ndio nao wanakuja kuvuna. Mahindi ni hivyo hivyo. Ukisema kwamba unalima mahindi yakifikia karibu na mavuno, na wale wanakaa kama binadamu, ukisema pamebaki wiki moja nje mvune, wao wanakutangulia mbele wanavuna. Kwa hiyo hiyo ni kero ya Same nani hapa kata ya Kalemawe. Kama wanaleta helikopta kwa ajili ya kuwaangalia ili kuwafukuza itakuwa vizuri zaidi.
Hasa ng'ambo ya pili huko, kilimo cha umwagiliaji sasa hivi kimesitishwa kwa ajili ya tembo, yaani wanavuruga mazao kweli. Kwa hiyo wananchi yani tuathirika sana na njaa, sababu kama upande wa wengine wanategemea mambo ya uvuvi, hawategemei kilimo. Wanategemea uvuvi. Sasa tulivyopata mashamba ya juu tulikuwa tunalima kwa kutumia kumwagilia. Sasa tembo akija, basi mazao kilima mahindi, matikiti, tembo anakuja kuharibu mazao. Alafu sasa na hata watu tena kujeruhiwa mara nyingi sana, mpaka ikawahi kuua mtu mmoja hapo Makokani.